Budulwa na kindo na machakachaka kama kishalu. Maana niko kwa bantu beko kizero. Eh? Hani chusheni mda bana wakishalu be. Kuko mabegebe hai. Eh? Mabesumbuka. Sasa walipewa pesa. Oko rahisi kugwilo chena mandazi lakini kusekecha. Eh? Bwana sasa. Sasa mwanyu nini mjomba wako ameenda wapi leo? Sasa ile amezidiwa kabisa ndio anakuja. Ndio tena anakuja nakutana na nguvu ile nzito. Tikwando mpaka uocho. Sasa wewe fuata deliverance mpaka umalize dozi. Eh? Bila kumaliza dozi ile baraka zako huwezi kuzipata. Huwezi. Maana watu wengi sasa kuzambaratisha. Tunazambaratisha mapepo katika jina la Yesu. Sasa hii mapepo hakuna. Kitu iliko ni mizuka. Unanipata? Mizuka. Ndio nilikuwa nafundisha watu nikawaeleza. Kutoka kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano. Umgosi huu imeshuka imefika hapa. Sasa wewe unapigana na mapepo hii ya saa hii namba 5. Na kuna ingine hapa namba 6. Hii zote zimekuja mpaka hapa. Sasa si pepo, ni mzimu. Mizimu napigana na yule yule mzee saa hii ako na miaka 300 kutoka afya. Unanielewa? Na siku moja tulikuwa tunafukuza mapepo nasema mimi wewe chomeka wewe mwenyewe. Na ni mtoto katika jina la Yesu pepo. Pepo. Fire, fire wewe mwenyewe. Na ubona mwana mtingini. Kwa hiyo umwambia hii si pepo. Hii ni mizimu. Na unajua hii mizimu imeingia kwa huyu mtoto. Tunasema ako na miaka 300. Huo mgosofu hili. Unanipata? Sasa ndipo unakuta watu kama hawati kufundishwa sana wakaelewa, wao utakuwa ukipigana na mapepo sio na nini na nini, oh sio nini. Hili jina ni la jina la 19 keti chini huko. Na huyu mtu hakuwa anataka kanisa. Na ndipo unaonaga mtoto anazaliwa na hataki kanisa. Wewe jua huo mtu ndio kunde kanisa. Sasa upigana, lazima upigane na hiyo mizimu sana. Sana. Sana, maana hii kizazi tulicho nacho ni kingine. Sasa hivi tuko katika kizazi cha sita. Sita ama saba. Toka huko juu. Maana kuna baba yako sasa ni wewe. Wewe, watoto, wajukuu. Sasa kama madhabahu ni mazito utayaonea kwa watoto. Kama naye na kuchallenge utaionea kwa wajukuu. Na yale majina ambapo itaitwa ya pande hii wale wajukuu hawatakiwi. Saa yote mgonjwa ama nakufa kwa sababu yale majina yaondolewa. Ukirudi kwa Biblia, wakati Tera mdabana wake Haran alikufa akawacha babake. Kwa sababu ukifuata Biblia vizuri unakuta yale madhabahu yaliyokuwa kwao ihiri nande shekundeshi jendele chikuchukuchu chiendele chibango cha Ben Haran. Ben Haran. Unanielewa? Sasa ile jina inaondolewa. Haya.